Karibu katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Hii leo dawati la habari kuu linajikita zaidi kuzungumzia mkutano wa 12 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni Benedict Msungu, fuatana nami. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Akson amewataka wabunge kuendelea kusikiliza maoni mbalimbali yanayotolewa na wananchi kuhusu swala la uwekezaji wa bandari, lakini kwa upande wao kuzungumzia bungeni ulishapita na bunge tayari lilimaliza kazi yake.
Sasa ili tusiwe tunaenda mbele, tunarejea nyuma kwa jambo mahususi linalohusu uwekezaji bandarini. Mawazo yaliyoendelea kutolewa na wananchi baada ya bunge kuwa limefanya maamuzi mwezi wa 6, sisi kama wabunge ni kazi yetu kuendelea kuwasikiliza wananchi ili mawazo yao wakati utakapofika wa kuyatumia tuyatumie hayo kuendelea kuishauri serikali, na wakati utakapofika wa kuisimamia serikali tutatumia mawazo hayo kuisimamia serikali. Sasa katika upana wa mawanda wa mawazo yaliyotolewa, bunge hili tulishamaliza kwa sehemu kazi yetu. Kazi itakayofuata baada ya hapo ni ya kuisimamia serikali kwenye jambo ambalo bunge lilishafanya maamuzi. Kwa hivyo, kwa kuwa bunge lilishafanya maamuzi, tusije tukajikuta katika bunge letu hili tunarejea tena kwenye kutoa mawazo juu ya jambo hili hili ambalo tulishafanya maamuzi.
Hata hivyo, amesema kwa vile kazi ya bunge ni kushauri na kusimamia serikali, inaweza kufanya hivyo pale serikali itakapoleta hoja zake bungeni kuhusu swala la mikataba itakayoingia.
Wakati wetu wa kuzungumza tena juu ya jambo hili, kwa sababu tulishafanya maamuzi, ni pale ambapo sheria inatupa nafasi nyingine, waheshimiwa wabunge, hoja tukitaka serikali ilete mikataba hapa bungeni kuijadili, hoja itakuwa mbele yetu, na kwa hivyo mawazo tunayoendelea kuyasikia kutoka kwa wananchi wakati huo tutaweza kuyasema na kuiambia serikali nini inapaswa kufanya, kwa sababu tutafanya tena maamuzi mengine yatakayokuwa yanahusu hoja iliyoko mezani.
Spika Dr. Tulia Akson akawatoa hofu wananchi.
Tutakapofika wakati wa kuisimamia serikali, sisi tutafanya kazi yetu, na wananchi ni watoe wasiwasi, wasiwe na wasiwasi juu ya jambo hilo. Tutakapotaka kujua mikataba inayoingiwa na serikali inasema nini, sheria zetu tulizozitunga zinaturuhusu, tutaita mikataba hiyo, na wananchi tutawafanyia kazi ile ambayo wametutuma kufanya hapa bungeni ya kuisimamia serikali.
Katika hatua nyingine, Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba amebainisha hatua zinazochukuliwa na serikali ili kukabiliana na uhaba wa dola nchini.
Tunalishughulikia jambo hili ili kuweza kukabiliana na tatizo ambalo limejitokeza la dunia nzima la upungufu wa dola, ambao hicho ndicho kinachosababisha mahitaji ya dola yanakuwa makubwa kuliko upatikanaji wa dola na hivyo kuleta bei za dola kuanza kubadilika badilika. Hata sasa tuna hatua ambazo tumeendelea kuzichukua ambazo, Mheshimiwa Spika, tunaamini zitaweza kusaidia dola ziwepo nyingi sokoni, na dola zikishawepo nyingi sokoni zitasababisha bei kubadilika badilika kuweze kupungua. Kwa hiyo tutatoa rai kwa wadau wote wanaoshiriki katika soko la kubadilishania fedha waendelee kushiriki kikamilifu ili kuweza kuhakikisha kwamba dola haiadimiki sokoni na hivyo kusababisha bei kubadilika badilika.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Kwa habari zaidi za kitaifa, kimataifa na michezo, fuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Twitter na Facebook. TSN ni zaidi ya habari.